Asante sana kocha. Ali watu walikuwa wanadai unawakimbia Feisal Salum. Karibu sana na ni muda wako sasa uweze kuambia kidogo waandishi wa habari kupitia kamera zao kwamba maandalizi yako vipi na mchezo utakuwa aina gani.
Asante.
Kwa mara ya kwanza unaenda kuungana na Samatta kuunda kikosi kimoja kwa ajili ya kupambana na Feisal Salum pamoja na Makame Mbui.
Naam.
Karibu sana.
Habari za mchana. Of course ni jambo ambalo liko tofauti kama tulivyokuwa tukifanya katika event zetu zote. This time tunaelekea Zanzibar kwa mara ya kwanza, na kama mlivyoona, kitu kitaka kiendelee kuwa na mvuto lazima muwe na creativity kidogo na ubunifu. Licha tu ya kuwa na ubunifu, lakini tumeona tudumishe pia muungano wetu. Hii ni ya kisisi kama wana michezo, sio ya kiserikali, lakini tunawakaribisha serikali kujiunga na sisi kuja kuenjoy, kwa sababu Zanzibar ni Tanzania as usual. Na nakubali kuna maneno aliongea Feisal kwamba kuna vipaji vingi sana Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimekuwa nikitembelea Zanzibar kila wakati, lakini pia kwa experience yangu hata kocha atanikosoa hapa, kiukweli wachezaji wanaotoka Zanzibar yani utafikiri wametumwa kitu wakija kucheza bara. Na kuna neno moja ambalo lilikuwa likiwakera sana kwa utani. Unajua sisi watu wa utani mawaitaga Zanzibar watu wa urojo, lakini wanakuja wanatunyoosha kweli. Mara kibao hata timu za taifa zikiwa zinacheza mara nyingi Tanganyika, Tanzania bara na nani na visiwani wanatunyooshaga vile vile. Kwa hivyo ningependa kuwaambia kwamba hii ni siku ya kama sikukuu, siku zote tunafanyaga, kutakuwa na surprise nyingi, na mimi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kucheza timu moja na Popat Samatta, tuende tukashambulie sasa kwenye lango la kina Feisal. Tunajua kitakachotokea. Of course mcheza kwao hutunzwa, lakini pia si kwetu Zanzibar. Tumeelewana? Naelewa kwamba Wazanzibari wanapenda mpira, wana mapenzi, ila tunawakaribisha pia watu wa bara, kwa sababu hii siku ni ya burudani, ni siku ya kuadhimisha. Sisi kama sisi wana michezo tumejitolea hii siku ya muungano wetu, siku ya wanabara na Wazanzibari. Kwa hivyo kiukweli, kwa heshima yote na taadhima, kwanza ningewashukuru sana waandishi wa habari kwa kuwepo hapa sana, lakini vile vile uongozi wangu, makocha wangu, watu wazima wenzangu, wadhamini kama mnavyowaona, Asas, kuna hao pia Ruby One Pharmacy wame jump in baada ya kuona uthamani wa hili jambo. Tunachofanya kila siku ni kwenda kusaidia, sio ufahari. Tulichokuwa tumejaliwa ndicho tuna present always. Mimi ni hayo tu, nimejipanga vizuri japokuwa sina match fitness. This time haitakuwa rahisi kiukweli. Teacher, unanisifiaga sana katika kila games, ila this time haitakuwa rahisi. To be honest, nitajitahidi nipate ufiti kidogo hata wa siku chache, maana sisi wachezaji tunajua jinsi gani za kupata ufiti. Unaenda kutafuta kilima na michanga, kimbizana upande upande na kushuka, lakini ukifanya sana unakuwa mzito. So vitu kama hizo nitajitahidi niweze kubalance muda wangu wa kufanya mazoezi ili nisikuudhi, au vipi?
Yeah.
Ili nisikukere ticha wangu. Kwa hiyo this time haitakuwa rahisi, tutaenda kupambana na tunaweza tukasema watani wetu wenzetu wa Zanzibari. Kiukweli hatutaki kuangusha watu wa bara. Lengo ni kwenda kufurahi na kwenda kusaidia watu wasiojiweza. Na ningependa nitambulishe jezi kwa haraka haraka tu. Hii ya Popat nayo atashika.
Yes.
Shika teacher. Mimi na teacher tutatambulisha jezi yetu. Tunaanza sisi wageni.
Ndio washindi.
Mabingwa. Ndio mabingwa. Alafu wewe utafuata baadaye au? Naam. Hizi jezi kama mnavyoziona imeandikwa Alikiba Samatta, Alikiba Samatta katika hizi pattern zake za ndani, lakini vile vile kuna miaka 60 ndio indication yenyewe hiyo ambayo nimekuwa nimewaambia tunakwenda. Hii tumefanya sisi, hatujashirikishwa na serikali. Mnatakiwa kujua kwa sababu tunaunga mkono wanachokifanya serikali na Rais Mwinyi, Mama yetu Samia, tungependa pia wawepo hiyo siku ya siku. Umeelewa? Kwa sababu hili jambo tunawaalika watu wa serikalini, wanakaribishwa. Picha hii inatosha. Sasa ningependa nimwalike ndugu yangu hapa atuonyeshe jezi zao na yeye ili waandishi wa habari waweze kujua kitu gani kilikuwa.
Haya. Hii jezi ya nchi hii rangi ukiona unajua kama rangi ya nchi. Kwa sababu umeona?
Uchumi wa bluu. Tunakwenda kwa vitendo Zanzibar, kwa sababu Zanzibar
Hii
Anajiita Rich Card.
tunajua mambo ya uchumi wa bluu.
Umeona?
Wewe
Sasa hujikeri hii rangi. Kokote ipo katika nchi inapepea. Yeye mwenyewe anaipenda Kiba, inabidi hii rangi nadhani unaiona na jina linawasumbua watu wengi wa Tanzania, hii jina wanasumbuka. Nadhani kama mnavyoyaona au Makame na sio maskhara kabisa.
Makame.
Tumeona eh?
Kidogo kidogo tarehe 4, 5, 6, 7 kipata wiki moja.
Kiba, umeiona jezi eh?
Yes.
Na ile jina umeliona vizuri?
Unataka nishike?
Unataka nyanyuka basi ushike. Haya.
Yaani kunyanyuka kwangu na kushika ni kuonyesha kwamba siogopi.
Huogopi?
Wala mpiga mikwala, lakini jezi zenu nzuri mashallah.
Kweli eh?
Unaona rangi ya nchi. Hatuna kinyongo, hatuna nini.
Kweli eh?
Kiukweli tunawasupport na vile vile yaani mimi naomba tu watu waje kutoka mikoani, bara huku Zanzibar, najua kuna watu wanapenda mpira, hamtotuangusha.
Asante.
Naombeni mje kwa sababu hii ni shughuli yetu na tunachokifanya sisi ni kusaidia watu wasiojiweza. Endelea sheikh, na mikwala yako.
Asante. Nimemaliza mimi bwana.
Yeah.
Nitakuonyesha tu jina ili watu wanitambue vizuri hapa.
Yes.
Kocha hapo na imani watu washakutambua sasa. Yes, tuna wasemaji wa timu zote mbili kutoka Samakiba pamoja na Feisal Salum na Makame Mbui. Pengine tuanze na Mwijaku. Unaitambua jezi wenyewe?
Yeah.
Karibu.
Kwa naangalia brand.
Tambua sasa. Yes, tuna wasemaji wa timu zote mbili kutoka Samakiba pamoja na Feisal Salum na Makame Mbui. Pengine tuanze na Mwijaku. Unaitambua jezi wenyewe?
Yeah.
Karibu.
Kwa naangalia brand.